Kampeni hii imezinduliwa na waziri wetu wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita, mkoa wa Kaskazini, katika wilaya ya Kaskazini B. Hii kampeni hii ina malengo yake. Lengo la kwanza ni swala zima la kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi katika harakati zake ya kuinua uchumi na kuendeleza yani Zanzibar. Sawa? Ambapo hasa katika kauli mbiu ambayo anasema uchumi wa blue au katika sekta ya uchumi wa blue. Na hiyo ndio nini la kwanza. Kuna mambo mengi sana ambayo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ameyapanga kupitia serikali ya awamu ya 8 katika kuhakikisha kwamba wananchi wanaimarika kiuchumi na kijamii. Sasa haya mambo tunayasikia juu juu tu, lakini sisi kama vijana hatuyaelewi kwa undani wake. Sawa? Na vipi sisi kama vijana yatatufaidisha? Sawa? Ndio tukasema basi kwa kupitia idara ya maendeleo ya vijana, idara yenu ambayo inaratibu maendeleo ya vijana kwa upande wa Zanzibar, basi tumesema tuwapitie vijana, tuwaeleze kiunaga na ubaga, sio wanasema wenyewe, kuhakikisha kwamba mnaelewa kila kitu kuhusiana na hizi fursa zilizokuwepo za uchumi wa bluu, lakini fursa za uwezeshaji ambazo zimewekwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tunaambiwa kwamba kuna karibuni bilioni 81 Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imezitenga kwa ajili ya kuwezesha wananchi kiuchumi. Sasa wewe kwenye hiyo bilioni 81 utapata kiasi gani? Hata buku unakosa kwenye bilioni 81. Haiwezekani. Sawa? Haiwezekani. Sasa ndio maana tukataka tukupeni taarifa za kutosha ili kuhakikisha na nyinyi mnafaidika katika program kama hizo za serikali. Serikali kwanza imetenga pesa nyingi sana kwa ajili ya kuhakikisha kuinua ustawi na maendeleo ya wananchi wake. La kwanza katika sekta ya elimu, tumeona kwamba serikali ya awamu ya 8 kuna fedha zimetengwa ambazo zinaenda kujenga shule katika maeneo mbalimbali. Sawa? Shule zinaenda kujengwa katika maeneo mbalimbali ya Zanzibar. Na badala hapo kuna vituo vya afya ambavyo pia vinataka kujengwa, hospitali za wilaya wanasema. Hospitali za wilaya katika wilaya zetu zote zinajengwa. Hapa sisi kama vijana tunaangalia vipi katika swala hili? Ukiachilia kwamba kijana ndio anayepata elimu, lakini ukiangalia kwamba kijana ndiye anayepata pengine anapata huduma za afya, lakini pia kijana pale anaweza akapata ajira kwetu sisi. Sawa, kama vijana tunaweza tukapata nini? Ajira. Shule ile ikijengwa pale, wewe usianze tu kushobokea maneno tu yanayozungumzwa kwamba mabati yamezungurushwa sijui na nini. Kuzungurushwa mabati, kaangalie ndani ya mabati kuna nini, ndio kitu cha msingi, sio? Sawa? Tusiangalie kushobokea kwanza kufuata maneno ambayo kimtandao kwamba labda kuna mabati yamezungurushwa sijui nchi nzima. Maana yake wewe angalia ndani ya mabati kuna nini. Wewe kama kijana nenda kachungulie ndani ya mabati kuna nini. Ndani ya mabati kuna kazi mule ambazo wewe unaweza ukafanya ukaingiza kipato. Kuna watu pale wanajenga shule. Ukija panapojengwa shule maana yake kuna kazi za ufundi, zile ufundi tope wanaita, si ndio? Ufundi ujenzi. Lakini mule mule ndani yake mna kazi za ufundi mbao. Sawa, mule mule ndani yake mtakuwa kuna kazi za ufundi umeme, kutakuwa na kazi za ufundi rangi, kuna kazi za ufundi bati. Sawa? Ndani ya yale mabati ambayo mnayaona nyinyi. Sawa? Maana yake pale pana kazi. Kwa hiyo sisi vijana tusiangalie haya maneno kusema mabati tu, mabati tu, nchi imezungurushwa mabati. Amna. Tuangalie ndani ya mabati mule mna kitu gani. Hicho ndio kitu cha msingi zaidi. Mle mna kazi, mna michongo wanasema vijana. Pale pana maisha pale ndani ya mabati. Kwa hiyo ukiona mabati wewe usianze kukimbia ukaenda kwa vijiweni ukazungumza. Ukiona mabati maana yake kimbilia ndani ya mabati mule mna kazi kama vijana. Kwa hiyo ni faida moja ambayo sisi tunaweza tukaipata. Katika kila wilaya manake kuna hospitali zinajengwa ambapo pale pana ajira nyingi zitatoka kutokana na yale makampuni yaliyopewa kazi ile. Sawa? Kuna shule zinajengwa manake pale pana kazi ambazo za muda ambazo mtazipata kwa kupitia ule ujenzi wa mashule. Pigeni hodi, nendeni katafuteni kazi. Mkitafuta kazi mpaka itakapomalizika ile shule, basi uongo ushapata mtaji wewe wa kwenda kulimia, ushapata mtaji wa kwenda kufanya biashara na mambo mengine kama hayo. Tunajua vijana mara nyingi wanapenda kuchagua kazi, si ndio? Lakini mtaji ndio kitu cha msingi. Sasa hivi hata kama ile kazi huipendi, basi nenda kwanza kaifanye ile kazi ili upate mtaji, baadaye si utaiacha ile kazi, utaenda kufanya kazi yako ambayo unaipenda wakati ushapata mtaji. Kwa hivyo pale wewe unaenda kutafuta nini? Mtaji. Hiyo ni moja katika swala zima la masuala ya huduma za jamii, elimu, afya na mambo mengine yanayokuja. Pale pana kazi nyingi ambazo vijana wetu wa Zanzibar watapata kwa kupitia hii miundombinu inayojengwa na hii Hii nini huduma zinazotengenezwa na serikali ya awamu ya 8. Sawa? Kwa hivyo nyinyi mkijitayarisha mapema, maana yake nyinyi ndio mtakaoingia mapema katika soko la ajira. Kuna soko la ajira, ama ukitaka ujiajiri mwenyewe, pesa zipo zaidi ya bilioni 36 zimetengwa kwa vijana. Ama ukiona kama huwezi kujiajiri mwenyewe, unataka kuajiriwa wewe, kuna fursa hizo za bandari, mahoteli na vitu vingine vinavyotengenezwa hivyo, vyote hivyo vitaajiri watu. Anza kujitayarisha. Huwezi ukapata kwa sababu labda wewe ukasema kwa sababu mimi ni Mzanzibari nini, basi ukapata kazi. Hamna, sifa ndizo zitakazohitajika. Kwa sababu mwekezaji akija pale, yeye anataka kazi yake ifanywe vizuri. Akisema kwamba bwana anataka apikiwe, anahitaji mtu ambaye tayari kasomea masuala ya upishi. Sawa, sio kwa sababu bwana mimi niko hapa hapa kijijini, kwa hivyo na mradi uko kijijini, sawa, lakini hapa tunachotaka sisi ni kujua kupika. Sasa kwa kijijini si kama tunajua kupika hapo. Sasa anza mapema wewe. Anza kujichagulia, sema mimi sasa katika hii miradi inayokuja mimi nataka nafasi fulani. Jitayarishe, tafuta elimu, tafuta hichi kile kitu kinachotakiwa, jipange mapema. Sawa eh? Hicho ndicho cha msingi na hiyo ndio message yangu. Niombe vijana tusilale, hakuna muda wa kukaa maskani. Miradi inaenda inajengwa, maana yake ikimaliza ile tutafika wakati tutakuja kupata nafasi, na hapo ndo neema tutakapoiona hiyo neema ambayo tuliambiwa yajayo ni neema tupu. Tutakuja kuiona hapo.
Hawa ukishawaona hawa wengi kwa walikuwepo hapa, na naweza nikajisifu hasa kwa kanda hii ya kwetu sisi, tuko makini sana na waelewaji wa mambo sana, tunaelewa. Wakitufahamisha viongozi wetu, basi tushajua nini kinachofanywa. Sasa kwa hilo sina tatizo nalo sana kwa hawa, na kwa wengine walikuwa hawakufika hapa wanajua nini kinachofanywa na serikali yao, si ndivyo vijana? Matatizo yao ni kama hayo walikuwa wamezungumza hapa, lakini nafikiri baada ya kuja nyie leo hapa, hii tuliokaa hapa wameshaelewa zaidi, na pale ndo nilipokuambieni kuwa hawa msiwaone kidogo, ni wengi sana, na hizo taarifa zitafika. Unaona kila mliokuwa mnawaambia ishakwambia ni tarehe fulani, wanajua maana na uhakika jana waliitwa wana mkuu wa wilaya, wamekwenda kufahamishwa haya yote haya. Sasa hao wako makini hapo, washafahamu hivyo, waelewe, na wanapopata wito kwa sheha wa uthamini waje. Wanapoitwa na kiongozi wao wa kijiji, basi wajue kuna nini huko leo, wawe na taratibu zao zile zile za kizamani kidogo, lakini zilikuwa za kufuata ule wito wanaoitwa. Waje vijana. Humu mnamokuja mengine pengine mlikuwa hamuyajui hapa, si ndio? Lakini mkurugenzi ametufafanulia hapo, ameshatuambia kule msije mkaona mabati mkaona nini hilia, mfike mkaangalie, si ndivyo?
Kwa jina naitwa Fruge Stefano Charles. Mimi niko kwenye upande wa vijana. Tunao vijana wetu ambao wako hapa Kiboje Mkwajuni. Tatizo moja, tunapoanzisha miradi tunapewa ahadi baadhi ya watu, siwataji, wamo wafadhili, wamo viongozi, lakini sasa tunategemea sana, na mara nyingi tunawapelekea barua zetu, majibu hatuyapati. Lakini sasa hilo ndio linakuwa linavunja nguvu vijana wengi, kwa sababu zile ahadi zinakuwa hazitimii. Kwa sababu kama sisi hapa Kiboje Mkwajuni tuna kikundi cha vijana wakulima wa mboga mboga, niseme kwa jina inaitwa Umoja ni Nguvu. Kwa kupitia baraza la vijana tumeshapelekea barua, lakini wao hatuwalaumu kwa sababu pale wilayani hawana uwezo. Lakini kuna baadhi wametuahidi watu, lakini mpaka sasa ahadi hazijatumia. Changamoto zilizopo, maji hakuna, vifaa vya kuvunia maji hamna, hatuna kisima. Sasa changamoto kubwa ndiyo hiyo. Isitoshe vile vile vijana wanahitaji kujifunza fani mbalimbali. Tunaweza tukawa tumeomba mambo ya nini ya cherehani tukaahidiwa, lakini unakuta mara nyingine wale watu wafadhili wetu hawafiki kutufuatilia wajue maendeleo yetu anaendelea vipi. Kwa hiyo ni changamoto mojawapo. So vijana wana mwamko, wakiwezeshwa wanaweza, sio kwamba wamelegea, wanapenda kazi. Na mimi huwa napita sana kuwahamasisha. So kazi yote halali lazima ifanye. Sasa ombi langu ningeomba hilo swala mlifuatilie, kwa sababu vijana tunao na wana moyo wa kufanya kazi. Kama nyinyi mmekuja kutoka wizarani au sehemu nyingine wilayani huko na sehemu yoyote, sisi tunahitaji msaada wenu. Nia ya kufanya kazi tunayo.
Na mimi nitakuwa bega kwa bega, kwa sababu nakumbuka hata huyo waziri wa vijana huyo nani ambaye waziri wetu alikuwa ni makamu mwenyekiti wa vijana kwa upande wa chama, sijakosea, na bosi wangu yuko pale, tulikuwa tunakutana sana, yule jamaa mrefu, yeye anajua maeneo yetu. Kwa hiyo ningeomba hiyo changamoto yetu mtatulie. Vijana tunao wengi sana kuhusu mambo ya mikopo. Vijana wanahitaji mikopo. Sio kama sasa hivi vijana wengi wanaendesha bodaboda. Sasa hata ikikopeshwa ni ya kulipa nayo. Tunao hapa wenye nia ya kufanya kazi. Kazi nyingi zipo, lakini ule uwezeshaji ndio unakuwa unatukwamisha. Sasa ukishategemea mtu akaahidi labda milioni 2 hazitoki, maana yake zile milioni 2 kama hujazipata huwezi kusonga mbele.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.